Ali, tunaona leo Avic Town pamepamba moto, mambo mazuri kweli kweli, ugeni mzito.
Yes, tumepokea ugeni kutoka Safari Lager. Hawa ni vijana 22 ambao wameshinda kwenye ile msema kama ni audition hivi, kama ni trial hivi ambayo Safari Lager waliendesha kwa kanda nne tofauti tofauti kuweza kupata vijana wenye vipaji. Na vijana wenye vipaji baada ya kupatikana ukaandaliwa mchezo sasa wa kirafiki siku ya Jumamosi tarehe 29 pale Benjamin Mkapa. Hawa vijana wacheze na club ya Young Africans. Hawa ni machampioni ambao walitafutwa kwenye challenge hiyo na wanakwenda kucheza na machampioni wa mpira nchi hii, Young Africans Sports Club. Mechi hii itakuwa tarehe 29. Kwa hawa vijana baada ya kukaa walipokaa, walikuwa wakai hapa, walikuwa wanakaa huko Bahari Beach. Walivyosikia wanacheza na Yanga, hawa vijana wakawa hawalali, hawali, hawanywi. Wakagoma, yes. Tunataka twende tukaone Yanga wanafanyia mazoezi, twende tukaone Yanga wanapolalaga, tukajifunze vitu kutoka kwa Yanga. Na sisi baada ya kupokea maombi yao tukasema waje hapa Avic Town wapaone. Hapa ndiko mahala ambako ukija kuna ukijani mwingi tulivu, kuna hali fulani hivi ambayo ukija hivi unaweza ukafikiri hapa kuna watu wapole wapole huwa wanafanya mazoezi. Hapa ni watu wakatili kweli kweli huwa wana train hapa. Kwa hiyo vijana tumewakaribisha hapa, wamekuwa na session nzuri leo na kempu yao itakuwa hapa rasmi. Wamegoma kurudi kule Bahari Beach.
Kwa wanaishi kwa
Wataishi hapa Avic Town. Chumba anacholala Skudu Makudubela, anacholala Stephane Aziz Ki, anacholala Maxi Mpia Nzengeli, Profesa Pacome Aucho, Dickson Job Baka Mwamnyeto. Vijana watagombania hivyo vyumba walale. Nimeambiwa mmoja amekuja hapa ameulizia chumba cha Shomari Kibwana.
sababu zake
Kwa sababu kimo chake yeye aliamini kitanda cha Kibwana atatosha. Kwa hiyo akawahi funguo, akawahi chumba cha Kibwana. Kwa hiyo hiyo ndio program ambayo wako nayo. Lakini leo tumewaletea pia wachezaji wa zamani wa Young Africans. Tunaye pale mzee Kenneth Mkapa, yuko Chambua, Eddie Jonas Lunyamila, yuko pale Steven Nemes. Tumekuja na wachezaji wengi wa zamani kwa ajili ya kuja kushare experience yao na hawa vijana. Unajua ukisikia Yanga unaweza ukaanza kuogopa. Kwa hiyo hawa vijana wazee waliokuja hawa ni kuja kuwaelekeza zile ABC za kimpira, hawa vijana waweze kujiandaa vizuri na huo mchezo. Hapa wako na session yao na mwalimu wao Chambua yuko na mwalimu wao Mrisho Ngassa ambao wako nao hapa kwa ajili ya kupata zile maandalizi kuelekea mchezo wa Jumamosi. Kitu ambacho Safari Lager waliwakosea hawa watoto kwenye mkataba wao na Yanga, walisema tunataka wachezaji wasiopungua watano wa kikosi cha wakubwa wacheze huu mchezo. Sisi tukawauliza, mko serious na hilo ombi? Wakasema tuko serious, tumaana tumeliweka kwenye mkataba. Kwa sisi tukakubaliana kama taasisi, hawa watoto wanalilia wembe. Na kama wanalilia wembe, mtu akipata wembe kazi zake huwa chache tu, kunyoa au kukata. Kwa Jumamosi hawa watoto tutakwenda kuwaonyesha hayo matumizi mawili ya wembe. Tutakwenda kuwanyoa na kuwakata. Tutawanyoa wapi? Tutawakata wapi? Majibu mtayapata Benjamin Mkapa siku ya Jumamosi. Lakini sasa Jumamosi hiyo haitoka Jumamosi ya mbungi tu. Jumamosi ambayo imejazwa pia uzito wa burudani. Harmonize Konde Boy Jeshi sasa hivi anatamba na kibao chake cha inaitwaje kile?
Sensema.
Sensema. Umekijibu kwa haraka. Yaani wewe nilijua unajua ya Maula Muhammad nini lakini kumbe Sensema umeinasa upesi. Unafahamu kasida gani wewe?
Jamani.
Tuendelee, hamna kasida, tuendelee. Unafahamu kasida gani? Kazi ipo. Sensema. Atakuwepo Konde Boy Jeshi pale kwa ajili ya burudani, lakini pia Kofi Charles Antoine Olumide anarudi tena Tanzania, Mopao, yes, na atakuwa Benjamin Mkapa kwa ajili ya kutogea burudani. Kwa hiyo unafahamu sasa haitakuwa tu Jumamosi ya mpira. Jumamosi yenye mpira lakini yenye burudani.
Safari Lager wakatuambia tuwe kiingilio ambacho watakimudu ili mtu atoke na familia yake aje uwanjani. Ni 3,000 kwa mzunguko, VIP B ni shilingi 10,000, C ni 5,000. A tayari imeshanunuliwa, wanayo wenyewe mabosi wameshainunua hiyo A. Kwa hiyo B 10,000, 5,000, C na 3,000 VIP mzunguko huko. Sasa kwa kuwa imedhaminiwa na Safari Lager, niwaambie tu wanangu, niwaambie tu marafiki zangu, ndugu jamaa na marafiki, tuje kwa wingi, kwa sababu ni sawasawa wanasema mbuzi wa Bwana Heri, shamba la Bwana Heri.
Shamba la bwana.
Sisi wametuita wenyewe Safari Lager na wanataka tufurahi, tuburudike, tuwe na vibe. Kwa hiyo maana yake 100% vibe watasupply wao. Sisi tutakwenda kusupply mpira, Safari Lager watasupply vibe. Kwa hiyo wanangu, mje kwa wingi. Yaani siku hiyo je, ni kishai.
Itakuwa tikatika.
Neno tikatika pia halitoshi. Yaani tutakuwa majukwani kule, ukimwangalia hivi mtoto wa Safari Lager unamuona kama umemuona Andres Iniesta. Iniesta karudi, unaelewa? Itakuwa ni burudani ya viwango vikubwa kweli kweli. Kwa hiyo niwaambie Watanzania wamemisi mpira kwa muda mrefu, waje kwa wingi Benjamin Mkapa, tuje tuenjoy siku hiyo. Ni mtoko ambao utakuwa na football, utakuwa pia na entertainment ya wasanii.
Sawa, Ali, tumeona taarifa kutokea, kwa sababu sasa hivi ni kipindi cha usajili na tumeona taarifa kutoka shirikisho la soka nchini TFF
Hili swali ulikuwa unalisubiri.
wameandika kwamba timu ambayo imefungiwa na shirikisho itafunguliwa na shirikisho lenyewe.
Na shirikisho la mpira wa miguu duniani FIFA.
Kama na ninyi Yanga ni miongoni mwa zile timu ambazo zilitajwa kwamba zimefungiwa mpaka hivi sasa.
Yeah.
Labda utaratibu upoje, kwa sababu kumekuwa na sintofahamu kwa wananchi.
Mtoto bana shida yake anaongea sana Kizungu. Hello. Come, come, come.
Anakuchanganya.
Anaongea Kiingereza kitupu yule.
Come, come. Hey, come, come, please. 1 minute.
Nataka uzungumze naye.
Uko sawa?
Joe.
Lakini hili swali ulikumbuke uloulizwa.
Say what to just hi and invite them to the match.
Sogeze mbele.
Are you serious?
Yes, I'm serious. Yeah.
Guys, get your tickets. It's probably the best spectacle, entertainment, football. You've got it all in one day for the price of like nothing. So yeah, support the boys, support the local boys. They've got amazing stories. It's your own. We've got players from Mwanza, Arusha. We've got players from Dar. We've got players from Mbeya. So come and support the local boys. They've been here for the past how many weeks? Like 4 weeks. Training for this match. It's a big one to play the biggest team in Africa. So, yeah, thank you. Thanks, Ali.
Yeah, good. Thank you.
Amesemaje?
Amesema kwamba amefurahi sana kukutana na mimi na alikuwa ananiona tu kwenye TV miaka yote, alikuwa anatamani tukutane. No problem.
Ndoto yake imetimia.
Tuta arrange, we arrange the marriage, no problem.
Oh.
Jamani.
Katoka South Africa huyo mtoto.
Ndugu yake Skudu.
Kutoka South Africa.
Amekuja na program hii ya Safari Lager.
Kwa kina Makudu Bela huko.
Kudubela. Ana kizungu fulani hivi kimetulia Na slang nzuri.
Ana slang sana.
South Africa huyu.
Kama cha Skudu. Ali, sasa jibu swali lako.
So karibu.
Jamani. Ali, unakumbuka swali lenyewe?
Yaani hii program imeleta vitu vingi.
Unakumbuka swali?
Imeleta mechi, burudani na wenda pia imeniletea mke.
Na burudani. Burudani.
Pamela humtaki tena.
Sasa Pamela, wewe slang hii imetulia hii. Pamela sasa ataelewa tu mwenyewe kwamba nimekuja kuoa huku. Hata ni kitu cha ujue sometimes ni uelewa tu wa mtu. Yaani unamwangalia tu mshindani wako mwenyewe unakubali. Unasema sasa mtu kama hivyo rafiki yangu kweli, afu kweli. Safi,
Ali, turudi sasa kwenye swali
Alijibu sasa
jambo limeisha.
letu.
swali. Maana umeiruka sana.
Na swali gani ulikuwa unauliza wewe?
Nimekuuliza kuhusiana na taarifa ya TFF ambayo inasema kwamba timu ambayo imefungiwa, yes.
Kufungiwa.
Kwa sababu wananchi wanauliza.
Ile taarifa ya TFF ni taarifa sahihi kabisa. Wala haina shida yoyote. Walichokifanya TFF, wameelezea taratibu ambazo zipo kwa mujibu wa FIFA, club na mtu anayedai kama mchezaji. Yaani vile vilivyoelezwa pale ni vitu sahihi, kwa sababu wanayeweka ban ni FIFA, wanaofungulia hiyo ban ni FIFA, na mchezaji akishalipwa kiutaratibu anakuwa na siku zisizozidi 5 za kuthibitisha malipo yake.
Ni kitu kile kile ambacho nilikizungumza mimi jana wakati natoa taarifa yetu Young Africans kuhusu hili jambo. Kwa ndani ya hizi siku 5 Lazarus Kambole atakuwa ameconfirm kwa sababu tayari FIFA imeshathibitisha kwamba tumetuma zile proof of payment. Alafu baada ya hapo tutakwenda sasa kufunguliwa hicho kifungo, na kauli yangu mimi ilikuwa very clear kwamba sasa hivi hakuna kesi yoyote ambayo inadaiwa.
Ambayo klabu inadai.
Umeelewa? Lakini nikawaambia tunazo 5 days za FIFA kuverify kwa mchezaji, na wamesema kama hatajibu wao watatupa go ahead ya kuendelea. Unajua watu wengi ambao wamelivamia hili jambo, wameliingilia hili jambo kwa kiherehere, wameingilia hili jambo kwa kuwashwawashwa, ni watu ambao wana wasiwasi na gharika ambayo GSM amelipitisha msimu huu. Watu ambao wameliingilia hili jambo la kufungiwa kwa kiherehere na kuwashwawashwa ni watu ambao wana wasiwasi na gharika kubwa ambalo Ghalib Said Mohamed amelipitisha kwa dirisha la usajili. Kuna gharika limepita ambalo ziko clubs na wachezaji wetu hawajawagea barua bado. Yaani ni kama hawaamini kwamba hii movie imeshafika mwisho. Unaweza ukawa unaangalia movie, maandishi yanapanda, mtangazaji, mshika kamera, sijui. Yaani kama huamini movie ndio imeisha. Safari imeshakwisha. Mpeni barua yake huyo kijana aje kwenye ndoto zake, ndoto ambazo kila mchezaji Afrika Mashariki na Kati anatamani kuzitimiza. Yaani hamuoti, ndio ukweli.
Wachezaji wenu kwa hiyo kutoka kwa timu
Yaani watu walioliingilia hili jambo, watu walioliingilia kwa kiherehere, wanajua kabisa Yanga gharika ambalo wamelitengeneza itatupitia. Unajua, ogopa sana binti yako akija kukwambia anataka kuolewa, alafu hajakwambia anayeoa ni nani.
Anaondoka
Watoe hizo barua kwa sababu jambo limekwisha, hawana mkataba naye tena. Kwa hiyo cha kufanya ni kutoa tu barua. Yaani sio discussion ndefu kwamba yeye unaondoka kweli, anaondoka kweli.
huyo mchezaji anaondoka.
Maana ni kama hawaamini, yani kweli, yani unaondoka kweli kabisa, yani kweli, ni kweli anaondoka.
na anakoenda
Anakuja Yanga, anakuja kupata burudani. Yes.
Huyo ambaye umemuishi birthday.
Sijui sasa, wewe usinichanganye mambo. Nimekuambia.
Nimeona haijawahi kutokea ile kumuishi.
Mimi yes, kwa sababu mimi ni kocha wa Dickson Job. Morogoro yo, mji kasoro wapi?
Bahari.
Bahari. Tuna mechi Jumamosi tarehe 22 hii inayokuja hii. Katika wachezaji wangu yupo Clatous Chota Chama na nikamuishi birthday pale. Sio mtaalamu. Chama ni software ya football. Yaani umeona kwa mfano watu wakiwa wanatengeneza hizi na nini hizi. Kuna kitu inaitwa software ambayo inabidi iwepo kitu kiweze kufunction. Kwa hiyo ndio function yenyewe ya mpira. Yaani software ndo Clatous Chota Chama. Kwa mimi kama kocha wa team Dickson Job nikasema huyu kijana muishi birthday na nimwambie atoke Zambia aje Morogoro mapema, watu wanasubiri burudani. Basi.
Lakini uliandika wananchi.
Huyo kama kocha wewe barua yake umeshaipokea?
Wewe mnachanganya story. Nazungumza wapi tabasamu au mnazungumza story yangu ya mwanzo?
Mwishoni uliandika wananchi wanamsubiri wafurahi.
Mchezaji wako.
Yes, kwani Morogoro kuna ng'ombe? Morogoro kuna wananchi wanamsubiri wakafurahi.
Uanze tukujibu na herufi kubwa.
Nyie sasa waelewi, maswali yenu yanakuwa yanaenda hivi yani. Haya yapo zigzag kama mtu anashona na mkono.
Yani tumefurahia ile taarifa unajua eh?
Tumefurahia.
Birthday. Sasa taarifa nimwaelezea.
Ya birthday na mechi ya hisani.
Na nikawaambia kwamba kuna gharika linapita. Na walioliingilia hili jambo usifikiri wanapiga kelele mengi ukafikiri kama wanapenda, ni kelele za hofu, kelele za wasiwasi kwamba hivi ni kweli anaondoka, na mimi niko hapa kuwathibitishia kweli anaondoka na tumemchukua sisi. Ndio maana nikawaambia ukiwa mzazi una roho mbaya, binti aikwambia nataka naenda kuolewa afu mjui sasa bwana harusi ndo nani. Kama mzazi unapagawa hivi, unaelewa kuona huyu tena anaenda kuolewa na nani, unafikiria maadui zako na nini. Yupo tayari. Yupo tayari na tutamtambulisha kwenye kilele cha wiki ya wananchi.
Tarehe 1 wananchi wasubiri.
Hivi imagine hiyo siku kilele cha wiki ya wananchi. Imagine.
Anavua jezi nyekundu anavaa njano.
Avage jezi nyekundu. Imagine. Tap.
Ndio picha zitasambaa kwenye majengo.
Hebu funga. Unajua hata wao kinachoumiza ni hicho. Yaani wakifunga macho, wakivalia hawaamini. Hivi ni kweli?
Ndio huyo ambaye picha zitasambaa kwenye majengo.
Wakifunga macho pap, wakifungua, ni kweli.
Anaondoka.
Niwaambie hiki ni kama kifo.
Kimeshafika wakati wake. Yaani tunachosubiri hapa ni mchimba jeneza haje, mleta mbao haje, na msubiri shekhe amalize swala aje. Kifo hiki tayari ambacho mnahangaika nacho, tunajua nini kinachowauma, ni hofu tu. Na nimesikia wameanza Yanga baada ile barua, Yanga mabingwa wa kudaiwa.
Akasema ni kikundi cha vikoba.
Yaani niwaambie ukweli, tunadaiwa kweli, tunadaiwa.
Wanauliza hiyo ni timu au kikundi cha vikoba?
Na msimu ujao tuna madeni makubwa matatu. Yaani si kila msimu tuna madeni. Na msimu ujao madeni mengine matatu nimeyatamka. La kwanza deni letu ni kuchukua ubingwa wa Afrika. Hilo deni la kwanza ambalo Yanga tumelibeba. Deni la pili ni kumtambulisha yule bwana kwenye wiki ya wananchi. 100%. Hili ni deni. Wana Yanga wanataka tuitimize na tutaitimiza mwaka huu. La tatu ni kumfunga Kolo goli 10. Zimekuwa 7, wana Yanga wametaka zifike 10.
Naongezeka.
Kwa hiyo deni tumelichukua kama viongozi. Kwa hiyo sisi ni mabingwa wa madeni na mwakani tuna madeni hayo matatu.
Sasa mbona tumeambiwa kwamba wachezaji ambao wanasajili wao watakuwa na level ya kucheza La Liga?
Nani?
La Liga.
Wachezaji ambao watawasajili wao kule watakuwa na level ya kucheza La Liga.
Na nyinyi mna mpango.
La Liga ipi? Mngeuliza. Shida yenyewe mkienda muulizi La Liga ndo nini?
Sasa mtawezana nao kweli La Liga huko?
La Liga ipi? Yani mngeuliza.
Si ile mnaoshirikiana nao nyie.
Hiyo hiyo.
Labda.
Ile mnaoshirikiana
Unajua La Liga hiyo ni ligi. Pengine mtu anamaanisha labda ligi ya
Ndio wachezaji wanakuwa na uwezo wa kucheza ligi ya
akina Mbappe
Botswana huko.
La Liga.
Akina Mbappe
Yaani ile ya Hispania hiyo.
Na ni swala la muda tu.
Sasa
Sio na wasiwasi. Sio na wasiwasi. Ila nakumbushia hawaoti.
Ndio.
Ni kweli tumemchukua.
Alikuelekea kuelekea Morogoro hapo Tabasamu kuna jambo?
Hamuoti. Yani hamuoti.
Ni wakwe
Ni kweli tumemnyakua.
Sawa.
Yani fumba macho, unajua kinachoogopea ni hicho. Yani mtu kama unaoga nje hivi, unakuwa yani ni kweli. Yumo.
Kuelekea Morogoro wapi Tabasamu kuna jambo?
Wape tabasamu. Sasa hivi nimemtambulisha mshambuliaji Prince Mpumelelo Dube. Nimeanza kumtambulisha injini ya timu Adolf Mtasigwa. Unajua Adolf huyu kwa ambao waliwahi kumshuhudia Michael Carrick akicheza mpira ndio Adolf Mtasigwa. Uwezo wake, akili yake ya control team yuko vizuri yule kijana. Kwa mimi kocha ambaye najua mpira nimeanza kumsajili yule. Alafu nimeenda kumchukua Prince Mpumelelo Dube atacheza juu. Kwa hiyo sasa hivi natangaza
Kwa nini unaanza na wachezaji waliotoka kule alafu?
nyuma wote.
tu usajili wangu Morogoro. Katika kitu ninawaka nacho Morogoro, Team Dickson Job tunapata matokeo. Na nitumie fursa hii kuambia wadau wa Dar es Salaam, Jumamosi asubuhi tutaondoka hapa Dar es Salaam kwa njia ya treni ya mwendokasi. Tutaondoka nayo hapa SGR, na sisi kwa mfano engineer amesema atakuja yeye na familia yake.
Team Job
Yes, wachezaji ambao kwa hata nyinyi waandishi najua mmemiss Dube. Hamjamuona muda mrefu, hamjui yuko wapi.
Kweli.
Mimi nimemtoa fichoni, anakwenda Morogoro kucheza. Kwa hiyo Jumamosi mahojiano ni kwenye treni, hataruhusu muhoji nje.
ya trade.
Mahojiano ni ndani ya treni, tukiwa mule ndani mnamuuliza Dube, vipi, ulikuwa wapi?
Hatukuoni.
Nini kilitokea?
Watu wanasema Tabata alikuwa wengine Aviki.
Alikuwa Tabata, ndio atawajibu pale bwana, Dube ulienda wapi? Muona kama madhara yalikuwa makubwa na Mungu amwepusha. Alikuwa naye afungwe pale finali Zanzibar. Naye kwa achezee kipigo siku ile pale, sio angesusia medali mtoto wetu na yule. Mngemtamuuliza Dube, mtamhoji. Kwa Jumamosi safari hapa kuanzia saa 12 asubuhi, niwakaribishe Watanzania. Nauli ni rahisi sana, 13,000 kwenda, 13,000 kurudi. Kwa jumla ni 26,000. Imagine lisali moja tu na nusu huko zako asubuhi tu, yani unatoka saa 12 hapa chai unakunywa pale. Kwa hiyo nanyi waandishi tunawakaribisha sana Morogoro tarehe 22, tunakwenda kuwapa tabasamu watoto na kina mama, lakini pia timu Kibwana tunakwenda kuwanyosha. Kila nikiangalia usajili wa timu yake Kibwana nimeona bosi wake yuko wapi? Yuko wapi wewe?
Hii hapa Shaba.
Hii M15.
Huyu ndo ametambulishwa.
Huyu ni Mohamed Hussein.
Shabalala mtaalamu.
Mohamed Hussein tulivyokuwa tunajiandaa kwenye mechi ya Novemba 5.
Uliweka sana hiyo.
Unaona hichi kipande hichi? Wewe utawaambia bosi wako Mohamed Hussein, kipande hiki palikuwa pana mazoezi maalum ya Pacome na yao. Jinsi gani, sio jinsi gani ya kumdhalilisha Mohamed Hussein. Hapa palikuwa pana session hapa. Hichi kipande kamwambia bosi wako nimefika leo kule ambako walikuandalia balaa. This area, you know, this hapa ndiko ambako unaona eneo dogo, lakini yao na Pacome walikuwa wanapishana hapa.
So, yule kocha alimwambia Pacome na Yao. Na wala baadaye ile mechi aliojiwa huyu bwana akasema niliona Yanga kama wako wengi katikati wanatoka wanarudi hivi kidogo, yani kama akawa haelewi helewi. Ndio wala kipande kidogo hichi. Umeelewa? Tulimweka hapa, yani huyu bosi wala mwambie bosi wako alisema kwamba aliona Yanga kama wanajaa kidogo katikati, bado wanatoka nje wengi bwana nini ni hapa Avic Town na kipande chake ni hichi hapa. Tuna maeneo hapa. Kwa mfano tukitaka ku ile ya nani yule aliyekula ni yule mjasiriamali wa sasa hivi yule Nyanda yule, naye tulimwekea session yake. Yes.
Eti mjasiriamali.
Umeona amtaki? Umeona kuna umeona lile eneo la kule lile? Tuna magoli special na kule ambayo tunawaambia kina Max unapiga pasi unakimbia pale afu unapiga mashuti ya mbali. Kwa hiyo na yule naye mjasiriamali naye aliandaliwa kule. Yaani hapa Avic ukija kila eneo lina jina lake. Kuna eneo la Inonga hapa. Inonga zone. Ipo Inonga zone ambalo kila mshambuliaji akija timu yetu anaambiwa hapa ni Inonga zone. Ukifika hapa wewe piga chenga tu ataanguka.